Mbzamichezo ndani ya Elikunda TV. Baada ya wanasoka ulimwenguni kuwa na maoni tofauti na mitazamo juu ya teknolojia ya Video Assistance Referee VAR kutokana na maamuzi yanayotolewa na waamuzi kupitia teknolojia hii. Mfano wa hivi karibuni majuzi katika ligi ya England, game ya Ijumaa, wakati teknolojia hiyo ilipofuta bao la kuongoza la Wolves dhidi ya Leicester City kutokana na kisigino tu cha Pedro Neto kuwa milimita zaidi ya mlinzi wa mwisho wa Leicester City. Meneja wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, anapigania juu ya kuwepo sheria mpya offside na uboreshaji wa VAR. Wenger anapush mabadiliko makubwa kafanyike juu ya sheria ya offside ambayo inaweza kutekelezwa kabla ya kuanza kwa fainali za Euro mwaka 2020. Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 70 aliteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa FIFA upande wa maendeleo ya soka ulimwenguni mnamo mwezi Novemba, na sehemu ya kazi yake ni kukagua sheria za mchezo huo. Wenger ameweka malengo yake juu ya kubadilisha sheria ya offside baada ya kuleta utata mkubwa tangu kuanzishwa kwake VAR. Kukomesha matukio kama haya, Wenger anapendekeza sheria ibadilike kwamba ikiwa sehemu yoyote ya mwili wa mshambuliaji anaweza kufunga, yani kichwa, kifua au miguu, imezidiana na mlinzi, basi isihukumiwe kama offside. FIFA itawasilisha ombi lao kwa bodi ya chama cha soka kimataifa IFAB mnamo mwezi Februari tarehe 29, na ikiwa itakubaliwa basi itaanza kutumika Juni 1 na siku 12 kabla kuanza kwa Euro mwaka 2020. Wenger pia na malengo juu ya kuboresha VAR. Mfaransa huyo anaunga mkono kuwapo kwa mafunzo ya marefari wa zamani na wachezeshaji ili kuongeza wataalam katika teknolojia hii, lakini pia kuna mipango kuboresha mawasiliano na watazamaji kwenye uwanja wakati uamuzi wa VAR unafanyika. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Ranya Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.